Yo, ebana, mambo vipi? Hii hapa ni JITA Media na leo tuko katikati ya jiji la Dodoma. Hii ni sikukuu ya Christmas. Bana, tunasherehekea Christmas Nyerere Square hapa. Tuko na washikaji, tutapiga nao story kujua yaliyojiri mwaka 2025 na tunakoelekea 2026. Niko na mwamba yuko hapa, tutapiga naye story kidogo. Kwanza atajitambulisha yeye ni nani, alafu tutaongea. Mwanangu njoo. Nani? Shika mic, shika mic.
Naitwa Josephat. Ni mwanachuo wa UDOM hapo.
Mwanachuo wa UDOM. Bana, huyu hapa ni mwanachuo wa UDOM, tumekutana naye hapa Nyerere Square.
Kabisa.
Bana, uko mwaka ngapi?
Mimi niko mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu, ina maana ndo unaua unaingia kitaa sasa.
Ndo naua naingia Hapana, pia mitatu, ndo wa mwisho.
Au unapiga miaka minne? Mitatu ndo wa mwisho. Bana, sisi leo tuko hapa kuzungumzia swala la mwaka 2025. Unajua mwaka ulikuwa na mambo mengi. Unaweza ukatuambia kiufupi mwaka ulikuwaje kwa upande wako, umeendaje na unaishaje na una malengo gani mwaka 2026, mwaka unaokuja?
I say mwaka 2025 mwaka huu. Sio ulikuwa mwaka mgumu sana.
Mwaka mgumu sana.
Lakini pia kuna mambo ambayo yametokea mengi na matukio ambayo yameturudisha nyuma kwa kiasi fulani hivi. Kabisa, ukianza na masuala ambayo ni ya kisiasa.
Acha kisiasa, tuzungumzie siasa. Hebu tuzungumzie kitu ambacho kwako wewe katika maisha yako hutaweza kukisahau kwenye mwaka huu wa 2025.
Yameturudisha nyuma. Huu mwaka mwanangu, mimi kitu ambacho sitakisahau ni swala la mapenzi hivi yani.
Kidogo labda swala la mapenzi. Oya. Mwana na tukio swala, kidogo tu kwa ufupi.
Swala la mapenzi. Mapenzi mwanangu. Huu ni mwaka ambao niliwekeza sana kwa watoto wa kike. Lakini kilichonikuta ndugu yangu, shukuru tu Mungu niko hai. Hicho nitakumshukuru Mungu.
Bana, kidogo utupe story. Unajua tunataka tujue, unajua labda kama ni majonzi tuhuzunike pamoja, kama ni kucheka tucheke pamoja kidogo katika kusherehekea mwaka 2025 kumalizia.
Yeah. Mwaka uliopita bana huu. Nilikuwa na mpenzi wangu mmoja. So unajua tena chuoni kule vile wakati first year wanakuja kila mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu wanang'ang'ana kudaka pale first year kama atapata mtu. Kwa na mimi nilikuwa mmoja wapo.
Ulichukua first year.
Nilipambana pale nikadaka first year mapema kabisa. Kwa tukaishi kwenye nini? Kwenye mahusiano pale. Tukawa kama husband na mke vile.
Chuoni.
Tumekaa muda mrefu sana pale, tumeshare vitu vingi mno. Tumesaidiana sana, lakini mwisho wa siku akaja akaleta mambo ya ajabu ajabu.
Ulimfumania?
Hapana, sio kumfumania. Kwenye njia njia tu hivi. Akaniambia leo sipo, baadaye namkuta anatoka mahali na mwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho iliniumiza kweli. Lakini kwa mwaka huu naona kama ni mwaka ambao na mimi nitakuwa nimejipanga sana kuhusiana na masuala hayo.
Masuala.
Nitakuwa makini sana.
2026 umejipangaje kupokea huo mwaka?
Na 2026 ni mwaka ambao nautarajia katika kupiga hatua. Kila mtu anatamani apige hatua kwenye maisha yake, kiuchumi na kila aina ya jambo. Mtu anatamani ya move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Tunatamani sana mafanikio katika swala la kielimu, lakini pia swala la kimaisha, kwa sababu ndio mwaka ambao tunakwenda kumaliza. Mtaani kuna haso sana. Wenetu wa mtaani tunaona wanavyopambana.
Aha. Sawa sawa.
Tunapopita huku tunakutana na machinga, tunakutana na watu bodaboda wanang'ang'ana na maisha, lakini hao ndio walimu wetu wa mtaani ambao sisi tunawatarajia. Tunapokuja mtaani wao watupokee ili kutuonesha maisha yakoje, kwa sababu tunaposoma hivi tunakuwa tumebanwa sana, tunashindwa kujua mtaani kuna nini, ila wenetu hao wanapotupokea kuna vitu vingi ambavyo mtaani tutakwenda kuvijua. Kwa hiyo ni mwaka wangu.
Umejipanga kwa chochote 2026? Kwa mfano umemaliza chuo, umekuja mtaani, ajira hamna. Uko tayari hata kuchoma mahindi barabarani?
Ya, kwa mimi brother niko hata razi kutindua vyoo vile, kufanyaje, kila kazi mimi niko.
Uko tayari?
Kibega nini, mimi nimejitoa tu kwa sababu maisha ndio
Bana, huyu hapa ni mwana anaitwa, umesema anaitwa nani?
Jose.
Jose, yuko UDOM, mwaka wake wa tatu anahisi. Mwaka kesho ndo anamaliza, sio anaua mwaka kesho. Mwaka kesho ndo anamaliza eh.
Ndio. Namaliza.
Bana, shukrani sana. Niko na wana kibao, kuna wana wengine wako kule.
Shukrani sana.
Bana, njoo mwanangu.
Sasa.
Asante.
Unaitwa nani?
Bwana anaitwa Michael Zakaria Bagoka Ujia.
Michael Zakaria. Wewe unampiganisha gani hapa Dodoma?
Bwana Dodoma nipo kimasomo, ni mwanafunzi wa chuo, nipo chuo kikuu cha Dodoma hapo.
Huyu hapa mwanachuo mwingine. Bana, tunazungumzia mwaka 2025 ambao unaelekea kuisha, uko kingoni kabisa, na leo ni sikukuu ya Christmas. Tuzungumzie kidogo kwako wewe binafsi, story gani ambayo hutaisahau kwa mwaka huu 2025 ambayo labda ni nzuri, itatuchekesha au itatuhuzunisha kidogo, ambayo hutaweza kuisahau katika maisha yako katika mwaka huu 2025 kwako wewe binafsi, achana mambo mengine.
Kwamba kitu ambacho sasa ni kisahau.
Wakisahau katika mwaka huu ambacho kimetokea kikubwa sana ambacho kipiga star, hili tukio hili ni tukio kweli la mwaka hili kwa upande wako
Ya, sahi bwana, mi tukio kubwa na story nitokea pale chuoni.
chuoni.
Yani nimeanza vizuri toka mwaka wa kwanza ila nikaja nikapata kasapu fulani hivi hapo katikati hapo. Sema inshallah Mwenyezi Mungu alijalia tukawa.
Ilikuwaje? Hiyo ndo tunataka tujue, yako kasapo kalikuwaje, ushare na sisi.
Yani ni pale ambapo umecover kila sehemu kwenye kusoma and then unaingia kwenye pepo unakutana Mambo hayaendi, unaelewa? Matokeo yanakuja tayari yanakurudisha mwezi wa 9, afu wenzako hapo likizo maskani, ushaona? Kwa ni kitu ambacho pia kiliniwazisha sana. So unajua kutoka maskani mbali kuja kufika Dodoma lazima utumie amount of pesa and then utarudi hivyo.
Ah, tuzungumzie mwaka unaokuja, umejipangaje?
Mwaka unaokuja of course, kwa sababu mpaka sasa hivi tupo kwenye age ya, I mean, kijana tayari ambaye anaanza kujitafuta.
Ujana,
So by the way, mwaka unaokuja tumeplan kupambana tu kutafuta namna gani ambayo tunaweza kujikwamua kimaisha. Harakati ni nyingi na tunakutana na watu ambao wanafanya mambo mengi, wanatupa ideas. I think mwaka unaokuja hapo tutafanya vitu wonder kabisa family.
Uko mwaka wangapi?
Mpaka muda huu nipo mwaka wa tatu, mwaka wa mwisho finalist.
Finalist. Bana, umejipangaje kuingia kitaa baada ya kumaliza chuo? Unajua kitaa kina mambo mengi, unaweza ukafika ukasota miaka yako kadhaa kitaani. Umejipanga kukabiliana na hali yoyote ambayo iko kitaani, kwa mfano kuchoma mahindi barabarani na nini, vitu kama hivyo, na umemaliza chuo?
Yeah. Kubwa zaidi, kwanza sisi tunaishukuru serikali ya Tanzania kwa sababu elimu inayotupa ni elimu ambayo inaenda kutuandaa namna gani tukayakabili maisha ya mtaani. So by the way, sisi tulikuwa tunasoma au tunawaza pia kuna maisha ya mtaani.
Kuna maisha mtaani.
So mdogo mdogo tunazidi kupambana. Mfano mimi nasoma lakini ni best photographer in town. Nasoma lakini naweza nikapiga boda, nina boda yangu. Kwa hiyo hivyo vitu niko na viandaa ili end of the day namaliza hivi nina kitu cha kuanzia, nina sehemu ambayo naweza nikasema kwamba bwana hapa hivi ndo naondoka.
Hawa ndio vijana wenyewe ambao tunazungumza nao na wanaenda kumaliza chuo. Hebu tuambie sasa kidogo kuhusu serikali, kuhusu swala. Unajua sasa hivi kuna wizara ya vijana. Unaizungumziaje ile wizara? Labda ushafuatilia kidogo kuhusu masuala hayo.
Hapana, hapana, hapana.
Hujafuatilia. Bana, nashukuru sana. Bana, huyo hapo alikuwa ni mwanachuo ambaye yuko mwaka wa tatu hapa UDOM. Tulikuwa tunazungumza naye kidogo.
Kasongo yeye mobali na nga.
Vipi? Shika mic hapa.
Mambo ni poa blaza.
Unaitwa nani babu?
Naitwa Kasim Kedmon. Kasim Kedmon.
Kasim Kedmon. Bana, Kasim, mambo vipi?
Ndio.
Una muda gani hapa Nyerere Square?
Mambo ni poa. Hapa na miaka kama 14.
Miaka 14 na ndo huu ndo mwaka 14 unamaliza, au sio?
Ndio. Huu ndo wa 14.
Bana, niko na Kedmon hapa. Tutapiga naye story kujua nini ambacho kimejiri mwaka 2025 na tunaelekea 2026. Kedmon, hebu tuambie katika ufanyaji kazi wako huu unakutana na changamoto gani hapa Nyerere Square?
Changamoto zilizopo ni changamoto za mazingira tu.
Mazingira.
Kwa sababu wengi wanataka wakute kijani iliyokolea, maana wengi wametoka mikoa yenye mvua nyingi kama Morogoro, Mbeya. Sasa akishakuja hapa anataka apate picha nzuri inayolingana na kwao walikotoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kidogo inakuwa changamoto kubwa sana kwangu.
Kwako. Kwa hiyo unashauri nini sasa? Kwa hiyo ina maana hapa mnataka mpate kijani, ukijani.
Ndiyo.
Kwa hiyo mnashauri nini sasa serikali?
Tunashauri serikali iwekeze zaidi hapa kwenye swala la bustani.
La bustani.
Hususan maji, maana maji yanasumbua. Kuna wakati anatoka asubuhi mpaka saa 4. Kwa hata wao wanashindwa kumwagilia vizuri. Ingekuwa maji yanatoka masaa 24 na yuko mtu maalum kwa ajili ya kazi hiyo, naamini ndani ya miezi mitatu square inabadilika kabisa.
Square inabadilika.
Inabadilika.
Okay, ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau katika mwaka huu wa 2025 kwako wewe binafsi, tukio ambalo unajua hili tukio kweli katika maisha yako, kama ni la kuhuzunisha tuzunike wote, kama la kuchekesha tucheke wote, kama ni la hivyo tu, tukio gani ambalo huwezi kusahau?
Ni tukio la tarehe 29 la kulazimishwa kukaa ndani siku tatu. Nililala njaa. Nililala njaa.
Ulilala?
Nililala njaa.
Sema kweli.
Sikujiandaa, sikuwa na akiba. Na kazi yangu mimi nitoke ndo nile. Sasa ile ikasababisha mimi nikakosa kabisa namna ya kufanya.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 29 ya mwezi wa 11.
Tarehe 29.
Yeah.
Ah, okay. Jamaa anasemea tarehe 29 Oktoba au ilikuwa Oktoba?
Ile Oktoba ile ya maandamano ile.
29 Oktoba. Jamaa anasema hilo tukio hawezi kulisahau kwa sababu alilala njaa. Oya, hiyo ni mbaya sana.
Ndio.
Ehe, umejipangaje kuelekea mwaka mpya unaokuja mwaka 2026 katika kazi yako na maisha yako kijumla?
Ni kujiandaa tu upya na kikamilifu, kuandaa vifaa vizuri vinavyoendana na wakati, maana wateja wengi sasa hivi wanataka picha zinazoenda na wakati, picha za kidunia, picha kali zenye detail.
Tunaanza na wakati.
Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu atanijalia ni kununua vifaa vizuri vyenye ufanisi zaidi.
Faa vizuri. Aha.
Yeah.
Bana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Una Kedmon eh?
Asante. Naam.
Nashukuru sana. Bana, huyu hapa ni cameraman hapa Nyerere Square. Ukifika hapo utamkuta mwamba ana kamera yake kubwa sana, kamera kali ya kidigital hii ambayo inatoa picha fresh kabisa. Tuko tunapiga story na wana, tutaendelea kupiga story na wana. Bana, tusogee pale tusikilize wazee wale wanazungumziaje maisha ya hapa.